Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, habari ya asubuhi. Natumaini umeamka salama kabisa na tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa hai tena siku ya leo, pamoja na yote ambayo tunaweza tukawa tumekutana nayo, lakini tunapopata zawadi hii ya uhai hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii. Nikukaribishe sana asubuhi ya leo, uko na mimi Jacob Kilimba. Tutakuwa tunaongea hapa kupitia Chomoza na kipindi chetu kizuri kabisa cha Command Your Day. Asubuhi tunapoamka tuna mambo ambayo lazima tuyazingatie kabla hatujaendelea na shughuli zingine. Na leo ninapenda tushirikishane mambo machache ambayo yatakusaidia kuweza kuiamuru siku yako, kuifanya siku yako iwe vile ambavyo unataka kuwa. Na leo nitaomba nikushirikishe kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia sana kama ukikitilia maanani na ukikipokea. Kitu chenyewe nataka nizungumzie habari ya, hebu kwanza nikuulize swali. Umewahi kuulizwa na mtu, labda umeamka asubuhi anakuuliza unajisikiaje? Au umewahi kumuuliza mtu anajisikiaje? Na umewahi kujua hilo swali linalenga kitu gani? Moja kati ya eneo ambalo halifuatiliwi sana na ni eneo la msingi sana kwenye maisha ya mtu ni eneo linaitwa hisia. Kutaka kujua mtu anajisikiaje. Je, alivyoamka ana huzuni? Je, alivyoamka ana furaha? Je, alivyoamka ana wasiwasi? Kuna wakati unaweza ukaamka una wasiwasi juu ya maisha, una wasiwasi utaendeleaje, una wasiwasi juu ya mambo fulani, na ni vitu ambavyo havifuatiliwi sana. Yaani unaweza ukaamka asubuhi ukamwambia mtu za asubuhi unaendeleaje na nini, lakini kuna hili swali linaitwa unajisikiaje. Umewahi kufuatilia hali yako ya kihisia ukajua hapa kihisia nipoje? Je, kiwango cha furaha ambacho nimekuwa nacho kwa wiki hii ndicho ambacho kimeendelea ama ndicho ambacho nilikuwa nacho kwenye wiki iliyopita? Ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize kwa sababu mimi kwa upande wangu wa taaluma ya saikolojia nimekuwa nikikutana na watu wengi ambao wanakuja kujikuta tayari wameshapata athari za kihisia kwa sababu hawafuatilii hali yao ya kihisia mara kwa mara. Yaani mtu yuko hajui huzuni yake ilianza lini, hajui ameanza lini kuwa na hasira, hajui ameanza lini kuwa na wasiwasi, hajui ile furaha aliyokuwa nayo ameipoteza lini. Anajikuta tu hana furaha ya kazi, hana furaha ya familia, hana furaha ya kwake mwenyewe binafsi na maisha yake. Kwa hiyo unajikuta tu umeshafikia hapo. Sio kwamba inatokea ghafla, yani haiwezi kutokea tu ghafla kwamba haujisikii kwenda kazini, haujisikii kufanya kazi zako. Kuna wengine unafanya biashara ambayo inakulazimu kuongea na watu, lakini unaamka asubuhi haujisikii kuongea na mtu yeyote. Kwa hiyo unaenda tu kwa sababu lazima uingie kazini. Kwa hiyo sasa nikupe kitu ambacho kitakusaidia kuweza kujua. Ukianza kuona dalili, uwe na tabia kwanza ya kufuatilia hali yako ya kihisia. Yaani kwamba leo nimeamka ninajisikiaje? Na unatakiwa ujue kabisa, Kama ambavyo unatakiwa uulize mtu mwingine au mtu wako wa karibu umuulize unajisikiaje ili kujua hali yake ya kihisia, na wewe pia unatakiwa ujiulize hilo swali kwamba hivi mimi nilivyoamka leo nikoje kihisia? Je, nina furaha? Je, nina huzuni? Je, nina hasira? Kama ninayo, imetokana na nini? Kwa sababu sasa tumekuwa na watu ambao wana shida kihisia, yani wana huzuni za muda mrefu ambazo zimekomaa, wana hasira ya muda mrefu ambayo imekomaa, au wana wasiwasi ambao umekomaa, na mwisho wa siku anajikuta analeta madhara kwake binafsi au kwenye jamii inayomzunguka. Ndio maana sasa hivi unaona kuna matukio yanatokea ambayo hutarajii kama mtu anaweza akafanya tukio la aina ile, Unaweza kukuta wamegombana kidogo, lakini hasira alionayo ni kubwa sana kuliko kawaida. Sasa ukikaa na yule mtu ukamuuliza kwamba imekuwaje, hata yeye mwenyewe hajui kwamba hiyo kitu kimetokeaje. Kwa hiyo kuanzia leo sasa nikufundishe kitu ambacho utakuwa ukiamka asubuhi, hebu fuatilia hali yako ya kihisia. Fuatilia unajisikiaje, fuatilia kuna mabadiliko gani kwako, ili usije ukajikuta umeshafika kwenye kiwango ambacho kurudi nyuma tena ukashindwa, Ukajikuta umefika kiwango ambacho Kuja kufanya zile process kwenye saikolojia, tunakutana na watu ambao mpaka aje kutafuta msaada unajikuta ameshafikia hatua ambayo mtakaa mtazungumza muda mrefu sana mpaka mweze kusolve tatizo lake, kwa sababu hajui lilianzia lini. Anajikuta kumbe tatizo limeanza muda mrefu na limekomaa. Kwa hiyo ni kitu gani pia kikubwa ambacho kinafanya watu wanaendelea kuathirika kihisia? Watu wanaendelea kuathirika kwenye hali yao ya furaha. Ile hali yao ya kihisia inaathirika kwa sababu tunaishi na watu ambao wameathirika. Kwa hiyo tunaathiriwa na watu walioathirika kihisia. Tunakaa katikati ya watu ambao tayari nafsi zao zimejeruhiwa, tayari mioyo yao imejeruhiwa. Wamekuwa ni watu ambao hawana furaha, wanachokiongea, unajua huwezi kuficha hali ya ndani kwa sababu kile ukiongea au matendo yako yanaweza kuonyesha hali yako ya ndani ikoje. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaishi kwenye jamii ambayo asilimia kubwa ya watu wameathiriwa ndani, wanajaribu kuishi nje kwa kutumia nguvu sana, lakini kiukweli kabisa ndani yao kuna madhara yameshatokea, nafsi zao zimeshajeruhiwa. Kwa hiyo taratibu, kadiri unavyoishi nao unajikuta na wewe umeshaathiriwa, utamkaji wao wa vitu umeanza kukuathiri wewe. Kitu kidogo mtu amekukasirikia. Kwa hiyo kadiri unavyoishi na wale watu unaanza kuona na wewe hizo hasira ni kitu cha kawaida, unaanza kuona huzuni ni kitu cha kawaida, unakutana na watu wanaolalamika tu, hakuna kitu chema, unakutana na watu wanaolaumu na kujilaumu wao wenyewe. Kwa sasa unapoishi kwenye mazingira ya aina hiyo, uko kwenye hatari ya kuathiriwa na yule mtu. Kwa hiyo sasa, ili tusiendelee kuathiriwa na kuwaathiri wengine, lazima tuanze kujifunza kujua, hivi nilivyoamka nimeamkaje? Yaani tufuatilie hali yetu ya kihisia, ili pale ambapo unaona kuna tatizo, kuna hasira fulani inakuja ambayo sio ya kawaida, unaanza kujua ufanyeje mapema, unaanza kufuatilia chanzo chake ni nini. Pengine kuna mtu ambaye kila siku lazima mgombane. Pengine kuna mtu ambaye kila siku lazima akukosoe au akuseme vibaya. Kwa kumpa kwako nafasi ya kufanya hivyo, unaweza kukuta ile hali inakuathiri wewe. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unaathiriwa na mtu mmoja tu. Kwa hiyo ukifuatilia, ukiwa mfuatiliaji mzuri, unaanza kujua aha, kumbe fulani anaweza akasababisha mimi hali yangu ikabadilika ya kihisia, au nikawa mtu wa huzuni, au nikawa mtu asiyejiamini, mwenye wasiwasi, au nikajikuta ni mtu ambaye ana hasira. Kwa hiyo ukishajua, unajua namna ya kuepuka na kujilinda nafsi yako kwamba yale maneno yasije yakaanza kukuathiri sasa wewe. Swali, una tabia ya kufuatilia unavyojisikia? Ni mara ngapi unafanya hivyo? Je, ni asubuhi unapoamka au ni jioni kabla ya kulala? Au una tabia ya kukaa labda wale wenye wenzi, unakaa na mwenzi wako mnaulizana kwamba wiki hii imeendaje? Je, mambo gani unayoyafuatilia kuhusu hisia zako? Na je, umewahi kujua madhara ya mtu ambaye ameathirika kihisia? Kwa kuanzia leo sasa uanze kufuatilia hiki kitu kwamba kuna vitu unaweza ukaanza kuvifanya vibaya, kuna performance inaweza kupungua kikazi, kuna ile nguvu yako uliyokuwa nayo ya kufanya kitu unachofanya inaweza ikapungua kwa sababu kuna hali fulani ya kihisia. Hisia ndizo zinazokupa energy, zinazokupa nguvu ya kufanya kile ambacho unafanya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeanza kupunguza nguvu ya kufanya kile unachofanya kwa sababu umeacha nafsi yako ibaki kwenye ile hali ya kihisia hasi. Kwa hiyo ushauri wangu asubuhi ya leo unapotazama kipindi hiki, anza kujifuatilia wewe mwenyewe. Na hivi vitu watu wengi wanajikuta vimekuwa vikubwa kwa sababu anafikiri hisia zake ni jukumu la mtu mwingine. Kwa anakaa anafikiri labda nikiwa na huzuni, nikiwa na hasira, labda ni kitu cha mtu mwingine. Haijalishi mtu amefanya nini kwako. Amefanya kitu kinachofanya ukasirike, amefanya kitu kinachofanya huzunike, lakini anayeumia, anayepata shida ni wewe. Kwa jali hisia zako, fuatilia hisia zako, endelea kujiuliza maswali. Leo nimeamkaje na nililalaje? Nikutakie asubuhi njema, nikutakie kazi njema. Ninaitwa Jacob Kilimba. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la J Counselor. Ukajifunza, endelea kufuatilia vipindi vyetu hivyo, endelea kujifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na kazi njema.
Command your day. Zishinde vivu Na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.